Hello, habari zenu. Leo nataka nielekeze jinsi ya kuweka details zako kwenye nyimbo, mfano video au audio. Vile vile nitakwenda kuelekeza, kuna kipati nilielekeza jinsi ya kuweka picha kwenye nyimbo. Leo vile vile nitaenda kuonyesha trick nyepesi tu ya kwenda kuweka nyingine. Kwa tuwe sambamba tuweze kusikizana. Vile vile usisahau kuwa tunahusika na mambo ya website, blog, logo, graphic design, YouTube channel, online account management kwa wale wanaotaka kumanage account mbalimbali kama YouTube, Facebook, Instagram business and so on, about iwe tu online. Vile vile tuna kwenye graphics hapa ndo tunafanya vitu mbalimbali kama posters, resume, CD and book covers, posters, banners, billboard, head letter, company profile, brand or product mockups, labels, business card. Kwa wanaotaka business card, wanaotaka labels, sijui hizo logo, wanaotaka nembo kwenye ma product yao, labda iwe t-shirt, labda iwe makopo ya wanaotaka zile billboard, yani yale mabango yanakuwa njiani yale makubwa, wanaotaka ma posters, mabana hayo nini kwa wasanii, head letters kwa kila unavyotaka utume email uwe na hiyo head letter yako ni sawa. Kwa unaweza ukawasiliana nasi. Kwa na tutaenda kutumia njia tatu. Kuna njia ambayo nitaenda kuanza nayo ya kwanza, kuna njia ya pili tunaweza tukatumia VLC Media Player, njia ya tatu tunaweza kutumia any video converter inaitwa AVC. Kwa let's get started. Okay, mfano chukulie tutafute nyimbo mfano sasa hapo kuna picha ya mtu. Kwa hiyo kuna njia ambayo nilielekeza video za nyuma au na hii naweza nikaelekeza tena. Sasa mfano umekuta jina hili hapa bongavibe.blogspot.com, lakini wewe ulikuwa unataka uweke information zako, ili litokaje? Unaona? Kwa hiyo ndo hapa jinsi nitakavyoenda kuelekeza. Ili hapa halijaonyesha, ila kwenye media zingine zinaonyesha kabisa kuwa hii nyimbo nani amenani. Usimuona hata hapa imeonyesha bonga nani. Hata tuchukulie ukaenda mfano hii nyimbo ni ya Nick Boy, nimedownload pake. Kwa umeona mfano hizi details zionekane kama hivyo. Sasa kuna nyingine mfano tuone. Kwa hiyo hapa ni ya Nick Boy, lakini hapa inaonyesha details za Inga Media. Kwa twende kwa haraka. Njia na ya kwanza uta right click, alafu utakuja kwenye properties. Kisha kwenye properties itafunguka design kama hivi. Kwa utakuja kwenye details. Kwenye details hapa ndo utaanza kujaza. Kwa hiyo utabidi ufute hii hapa Inga Media. Kwa hiyo utaanza kuzijaza nini? Utaanza kuzijaza details zako, mfano haba Nick Boy, nickboy.blogspot.
.com. Kwa ndo mfano kama hapa tena unakuja hapa ipo sawa, unakuja hapa ipo sawa, unakuta hapa kuna Yinga Media tena. Kwa tena na hapa vile vile unabadilisha labda Nick, oh, kwa sababu mimi kwa nitachukua hapa na paste. Kwa utaandika wewe unachokijua, mfano sijui ni nani. Kwa nakuja hapa publisher tena andika Nick Boy, coded by labda Nick Boy, hapa URL labda naweza nikaandika hii Nick Boy. Sasa kwenye copyright hapa inakuja kugoma. Kwa hiyo nitakuja nielekeze jinsi ya kuweka hapa kwenye copyright. Kwa tunakiruka, tuendelee na hizi huku ambao tunaandika tu Nick Boy. Tunakuja hizi huku Nick Boy, tunakuja hizi huku nafuta Nick Boy, Nick Boy. Kwa utabonyeza apply. Ukishabonyeza apply utabonyeza hivi. Kwa saizi ukiangalia hapa utaona jina la nani tena. Umeona limeshabadilika, lile jina lililokuwa la mwanzo alipo saizi. Hapa ukitaka tena itoke hii hati nini, unaweza tena ukaja kwa ukaedit kule, ni wewe sawa. Kwa sasa umeshaona hivyo hapo imeshakubali. Kwa hiyo tunakuja alternative ya pili ambayo tutai open with VLC. Kisha kuja open, utakuja kwenye tools, kisha kuja kwenye tools, kuja kwenye code information, utakuja meta. Umeona hapa bado inaandika lyrics nini. Utakuja huku ndo hapo utazijaza sasa information zako. Copyright hapa utaona ni nani, kwa hiyo utaijaza. Ukikuta na kule encoded by nani je nani, unaweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata hii tu, usiende kwenye ile njia method ya kwanza. Kwa hiyo ukabonyeza save, ambao ukirudi tena, ukija tena kwenye properties details, ukija kwenye copyright sasa utakuta Nick Boy TZ. Kwa I hope hii imeshafanya kazi. Kwa zile nyingine sita ziendelea, nadhani kama hapo kunaeleweka, ila kwa haraka haraka labda nielekeze ile picha. Sema naona muda umekwisha, ila mkirequest tena jinsi ya kuweka na new picha, kama mtu atashindwa nitaweka njia nyingine ambayo nilikuwa nataka nielekeze, ambayo ni hizi mbili hizi hapa. Kwa jinsi ya ku request labda video fulani, kuna kipengele si cha mambo ya research and survey. Kwa unaweza ukatuma pesa na kufanyia research na kuelekeza na kupa details zote. Asanteni sana, nadhani tumeweza kuelewana.
Na Moko marhaba marhaba habibi, tundakoma mangala kupachua. Oh, mahaba mahaba ya mzidi kindi muchanga cha kuchachua. Tamu zaituni tunda la peponi na lila gemu ya sakafuni tunadundishana kipira, napewa penzi sabuni linalotakasa madhira, hunitahani hayuni mkali wa tatu bila upepo wa pwani umenipeleka bara, niongoze usukani kwenye penzi barabara, wakati wa kutamba ashua, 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 ashua. Okay baby jishongondoe ashua, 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 na roho za uzi